Vitabu vyenyewe ni utajiri. Watu wakifikiri utajiri ni fedha, lakini utajiri mwingine mkubwa ni, au wakafikiri ni mali labda nyinginezo, lakini utajiri mwingine mkubwa ni elimu, na elimu kubwa, njia ya kwanza kubwa kuitumia njia ya vitabu. Kwa hiyo utajiri, vitabu ni utajiri. Mimi utajiri wa kwanza ambao nilianza kuupata ni ambao kwa asilimia kubwa ni vitabu. Kwa hivyo vitabu ni kitu muhimu sana, na kusoma vitabu ambavyo vinaandika mambo muhimu, mambo ya msingi, mambo mazuri. Maana kuna watu wanaandika vitabu ambavyo vingine havina maana yoyote. Ukisoma ni kama hawazungumzi, hawasemi, wanazungumza zungumza tu. Lakini hilo la kwanza. La pili, shughuli hii ambayo imefanyika hapa ina mtazamo mkubwa sana. Kwanza, maktaba yetu ya taifa ya Zanzibar ndio imeandaa kuwashirikisha wadau mbalimbali ambao wanaandika na kusomesha na kusoma vitabu. Kwa hivyo tumeona na kushauri kwamba vitabu ambavyo viongezwe katika maktaba yetu ni vitabu ambavyo mojawapo ni vile ambavyo vinaelezea uchumi wa buluu na maendeleo yaliyopatikana au ya mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya uchumi wa buluu yaliyofanywa Zanzibar chini ya serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hivyo, kwa nini kuwe na kitu kama hichi? Kwa sababu hii ndio ajenda ya kwanza ya uchumi wa Zanzibar sasa hivi ambayo inabebwa na serikali yetu na ikiongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Vijana wakiwa wadogo, vijana wanafunzi wa shule na mavyuo vikuu waweze kujua kazi iliyofanyika, uchumi wa bluu ni nini, na wao waweze kuwa mabalozi wa kuelimika na kusema kwa wengine.
Na vipi?
Kwa hivyo, kwa hilo litasaidia kueneza ajenda hii ya uchumi wa bluu na kuweza kusaidia kufikisha elimu hii mbali na kuisemea serikali, kuitangaza nchi yetu, ikiwemo moja ya sekta muhimu ya uchumi wa bluu ni utalii na sekta zingine za mafuta na gesi, bandari, usafiri wa baharini pamoja na usafirishaji wa mizigo na abiria na masuala mengine yanayohusiana na tafiti za bahari na mambo kama hayo. Kwa hiyo uchumi wa bluu ueleweke kuanzia mashuleni au maskulini, vyuo vikuu na sehemu nyingine. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo maktaba hii ikiongeza vitabu hivi ambavyo vimeandikwa na watu mbalimbali, watafiti mbalimbali, basi itakuwa moja ya kitovu cha kupata maarifa haya. Ndio.
Okay. Je, unadhani kwamba kinaweza kuweka dhana uchumi huu wa bluu, yani hawa kizazi hichi kinaweza kuweka dhana ya vizazi vijazo?
Maktaba yenyewe ikishakuwa inatunza vitabu vya aina hii na kuvipata, maana yake tayari tunayo sababu, tunayo chanzo cha kizazi kilio kwamba kukuta mawazo haya, maarifa haya na elimu hii, kwa sababu hapo mwanzo sisi wenyewe tumekuta vitabu vya elimu nyingine mbali, maarifa mbalimbali kwenye maktaba. Kwa hiyo maana yake hilo litakuwa ni mwendelezo wa masuala kama haya na elimu hii. Lakini vitabu hivi vinavyokuwepo katika mfano eneo la uchumi wa bluu ni kwamba vijana watakwenda kueleza kwa wengine na kuyaandika sehemu nyingine na kuwa mabalozi kwa sehemu nyingine, kwa vizazi vinavyokuja. Kwa mtu anaweza kutoa kitabu kopi, nakala, akawa anacho, hiyo ikawa ni sababu nyingine, lakini kwenda kusema kwenye majukwaa mengine.
Ni upi wito wako mheshimiwa kwa wanafunzi hususan hawa ambao wamepata bahati ya kupata elimu bure?
Kwanza tuipongeze serikali yetu na Zanzibar kwa ujumla. Mambo ilipofanyika mapinduzi ya 64 ya Zanzibar, ajenda ya Mzee Karume mojawapo ni kuhakikisha elimu inakuwa bure, bima, yani masuala ya afya bure, masuala ya maji na makazi ya watu yakashughulikiwa. Kwa hivyo viongozi waliofuatia waliendeleza ajenda hii, na hii ndiyo ambayo ile dhana ya mapinduzi, kwa nini mapinduzi yafanyike, ni vitu kama hivi. Kwa hivyo elimu bure imeendelea na mpaka hii leo skuli zimeendelea kujengwa. Dr. Mwinyi amefanya kazi hiyo na watangulizi wake wamefanya, na yeye kaifanya kwa kiwango kikubwa kwa mara hii, kwa upeo mkubwa, kwa kiwango kikubwa, na leo tunaona ushuhuda sekta ya elimu ilivyoongezeka, ilivyokuwa kubwa.
Ilipofaulisha watu, maskuli yaliyojengwa na ajenda zingine za sera na mipango ya elimu, bajeti na mengineyo. Kwa hiyo haya yote yanaendeleza juhudi hizo, na elimu bure imeendelea kutolewa maskulini na sehemu mbalimbali mpaka vyuo vikuu huko kuna mikopo ya elimu. Basi haya yote yanatakiwa kufanyiwa kazi, kuenziwa na kuendelezwa, na serikali itaendeleza, na sisi tuwe tunaunga mkono juhudi hizi.